Aje wadau,
Aje aje.
Aje aje.
inakuaje? Mko fiti?
Ishakuwa manze. Tuko ital.
Mi niko poa.
Aha.
Another round, si ndio?
Hii ni episode 50 if I'm not wrong.
50 shafika.
Tunakaribia 50 I think.
Iko tu sawa.
Chwani mzee. Chwani mzee. Hapa tunaipiga inasonga. Tunailalisha inalala.
Tunapiganisha tu zote tu.
Tunakunywa inakunywika.
Inakunywika.
Nayo nayo jo.
So weekend yangu imekuwa fiti. Ile nimekuwa mgonjwa. Nimekuwa nikikohoa man. But God is good. Niko hapa.
All the time.
Yeah, nashukuru God siku zote.
Walai.
Ndio man.
Ulikuwa unakohoa? Hiyo ni Ebola mzee.
Sikuona damu. Unaweza kuona ukose kuona damu?
Sasa watu kuna hiyo outbreak ya nini ya kukohoa kohoa.
Man, ilikuwa hadi nikadhani bro nika imetumwa mzee.
Jaribu upige zoezi, kunywa maji mob, kunywa matunda.
Hata si hivyo unapata nika kitu kako hapa, unasikia nika kana kutiko hivi man. Kuna time nimekohoa hadi wasee wanashuka gari mzee. Mzee anashuka mbele, mwenye ako kando yangu anatoka anaenda jo. Hadi man anajihurumia nashindwa hii hata eti tu ningebaki mtaa man.
Unakohoa hadi wanashuka gari. Kwa hiyo si kwani ulikuwa saloon? Otherwise mi yangu imekuwa fiti. Siwezi complain. Before to introduce guest, yangu imekuwa fiti, siwezi complain. Argentina is winning the World Cup. I'm so very happy.
Not really.
I'm so very happy.
Not really.
Ni weekend ni yangu ama ni yako? I'm so very happy. Na pia episode ya leo iko sponsored by Chloride Exide, as you can see kwa meza.
Kuja kwa World Cup zi.
Hao ndio wako kwa meza leo. So tuna Chloride Exide is a battery company that deals with solar and automotive batteries. You can get in touch with them. Tutaweka numbers hapo down. Nayo nayo, si ndio? Tukienda.
Kweli.
Tuko na guest.
Hello.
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 Tuko na guest manze, jiintroduce. Karibu kwa Jokes za Kibuda, usiwahi tense. Hapa ni mtaa.
Okay.
Hapa ni hapa ni home.
Ni home.
Nayo nayo jo. Karibu jo, introduce yourself.
Asante. Kwa majina ni Zak ama Zakaria Mwetu, full name. Yeah, unaweza niita Director Zachary. Yeah, YouTube, you can get me on Soft Touch Pictures. Yeah, I'm a filmmaker. I create content for strategic content for companies. Yeah, I help brands communicate.
Okay.
Yeah, hiyo ndo kazi yangu. Hiyo ndo inanikalisha Nairobi.
Oh, so you, okay. Hii ndio inakuweka Nairobi.
Hiyo ndo inaniweka Nairobi man.
Shamba ya mawe.
Hapana. Kwako, kwangu si shamba ya mawe.
Oh, kwako si shamba ya mawe. Unajua last week but one tulikuwa na episode ya Rollins, si ndio?
True.
Tukabonga story ya kama unaweza survive Nairobi na 30,000. Hey, ileta shida pale mtandao.
Unaweza? Unaweza by the way, unaweza survive. Unaweza survive hata unaweza hapo sasa ndo ume
Unaweza na uko na watoto wawili. Hapo nimekumaliza.
Na uko na family.
sasa umemaliza hesabu.
So ni swali unaona kitu amesema ndio nilikuwa niliuliza nikaulizaje wasee, is there any certain amount yenye msi anaweza kuwa nayo ndo a get to into marriage?
Hey. Hey. Hapo kwa marriage.
Juu kasi unasikia tumesema 30K alafu msi ako na familia uko na umeshtuka kidogo.
Ukiweka familia, inaleta other dynamics that haukuwa, yeah, una anticipate. Yeah.
Kama hujawatch hiyo show, pause hii ende watch hiyo. Ama watch hii alafu watch hiyo.
Mwanzo enda watch. Deadly, deadly.
Venye unadai, si ndio?
Anza na hiyo ndo ende.
Anze na hiyo ukamkwa hii. Hata unaweza anza na hii tu umalize na hiyo.
Na watch zote jo. Zack.
Yes.
Umesema Zack, Zakaria, that's
Zakaria, Zakaria,
Zakaria.
Zakaria, oh.
Zak.
Kwa Bible I think Zachary ni yule alipanda juu ya mti. So unapandanga juu ya mti ama?
Watu confuse hizo vitu.
Zakaria ama Zakayo?
Okay.
Watu confuse hizo vitu by the wenye alipanda juu ya mti ni Zacchaeus.
Si Zachary.
Si ndo Zakayo?
Zakayo.
Yeah.
Yeah.
So si wewe.
Mimi ni Zakaria. Like full name ni Zakaria, yes.
Zakaria. Hiyo ni iko kwa Bible.
Alikuwa prophet. Bro, mimi huona vitu zinakaa in future, mimi hucheki.
Ah, uko sure mzee?
Yeah, naona future.
Unaona kesho.
Kaa sasa najua nani atakuwa president.
Mimi najua mwenye atakuwa. Hatamtaja.
Na mimi najua mwenye nenda home.
Unajua mwenye atakuwa. Watu wakiwatch episode, by the end of the episode mnikumbushe. Niseme ni nani atakuwa.
Tukwambie, utuambie.
So Zakaria, Zachary. Zachary. By the way, huwezi kuwa kama ule wa Bible.
Zachary, director Zachary.
Ule wa Bible alikuwa mshort.
Zachary. Alikuwa mshort, mimi ni mtall.
Anyway, let's cut the long story short.
Ni version yake ya Tola.
Your story ni long man. You said you do film.
Mi do film.
Uh-huh.
Yeah, mi do film, mi do a lot in terms of communication.
Una deal na nini kwa film sana sana?
Film mimi ni cinema sana, mimi ni cinematographer. Na kuna difference between cinematographer na videographer.
Oh.
Yeah.
Hapo kwa cinematographer umepoteza ndugu yangu.
Si. Oh.
Na ni ukweli.
Tujaribu kumuelezea.
Kuna haja mtu akatae.
Kuna videographer na kuna cinematographer.
Ndio maana nakupendanga.
Hey.
Kwa
Rada, rada, rada.
Ndio.
Ah, sawa, sawa. Si hivi.
But amejibonga.
Ni poa.
Ni poa tu amejibonga.
Ni poa, ni poa, ni poa.
Unaona tujua kwa wapi.
Feelings.
But mimi
Producer ukate hiyo part.
niko okay, najua videographer kwa cinematography.
Feelings ni poa kuzi.
Oh, unajua videographer.
Videographer. Ah. So yeah, so videographer, anyone is a videographer.
Yeah, true. Hadi mi, yeah.
Kila mtu akiamka hapa anaweza video kitu. Watu huchukua videos on nini, TikTok, nini hizo zote.
Kwa harusi
That's, yeah, hizo.
Analambanga lips TikTok. Aha, tuendelee.
nikwambia huyu jamaa kuna mwali tu inaachilia.
Tuendelee, tuendelee.
Kitu yote tunatoka kwa mdomo, achana nayo.
Let's continue.
Cinematographer anasaidia director kutell vision of the story. Yeah, by capturing the image. Yes.
But still ana shoot, ndio?
So ana control.
Shoot.
Kuna vitu mingi, kuna vitu mingi zina entail kwa hiyo cinema.
Ana direct camera yani.
Ataangalia lighting, ataangalia image, angalia quality, angalia shot vile inakaa.
So
So if you're directing, so wewe unanipea vision. So ukishanipea hiyo vision, na mimi nakuletea hiyo vision yako in image wise. So kile kitu utawatch pale, mimi ndio nitakuwa nimetayarisha.
Ah, true.
So we growing up, hiyo ndio shughuli ulikuwa unadai kudo.
Ah, growing up sikuwa nataka kuwa hiyo. Manze, growing up nilikuwa nikuwa daktari, bro.
Dream yako ilikuwa
Imagine. Nilikuwa nikuwa doki. Actually nilimaliza ka nilikuwa nikuwa daktari.
Wewe ulikuwa uko doctor? Oh.
What changed? After kufika form 2?
Unaona venye uko mrefu hivi, sasa ungekuwa daktari line ingekuwa refu zaidi. Okay.
Joke ni ndefu mpaka by the time msee ashike.
Si ndio?
Yeah. So nilikuwa nikuwa daktari. So what happened ni after high school, madhe alikuwa zile za see you look for kole uende like MTC nini nini hizo vitu. I had a good grade by the way. I got. Mbona hapo mmekaribia sana mnataka kusikia hiyo part?
Grade ni zako, si zetu.
So nilipata C plus. Nikaona enyewe C plus hapa.
Haiwezi kuwa daktari labda wa miti shamba.
Exactly. So nikarudi shule, nikafanya tena nikapata B minus. Apparently niliongeza point moja.
Ah.
Yeah, I had 53, C plus ya 53.
So, ulikuwa out na point 1.
Yeah.
Kwa mwaka moja.
So in that year yote niliwork tu kuongeza tu grade nini
But si ilikuwa
Iko tu
point moja.
sawa, si ilikuwa step forward.
sawa. Kwa worth it.
Yeah, it's something. So nikapata 54 B minus.
Kuna
Yeah, so
wale walipata D, man.
kuna wase wana
Man, ni ma CEO. Ehe.
True story. Wala. Mwenye
mbona unaitikia hiyo story?
Honest, ulipata ngapi?
unajua nini? Unajua ni kitu ina happen in our country right now, bro. Wewe unajua ni wasee wangapi? Msee hata ni gavana mtu wangu.
Yeah.
Sawa?
Usiseme jina. Haya. Yeah, so after that nikaenda, so nikaangalia ni nini ingine naweza do. So after madhe ameniambia niangalie hizo, nikaangalia nikaona hii do ni expert. And kuna wase wako nyuma yangu wanahitaji pia kusoma. So nikaona wacha tu nijaribu another career. Bro yangu akaniambia niende nikuwe mwalimu by the way, nilikuwa nikuwe mwalimu. So 2016 I actually taught, nilikuwa nafunza primary.
That was
Izajo.
Niko mbaya manzo, hadi najikaza tu in short.
Ningekuwa daktari ningekutibu lakini sasa.
Unaona uliacha mzee.
Sasa alipata C plus.
Aliacha wala.
Yeah, so bro yangu alikuwa anataka nikuwe mode. Nikaangalia tu nikaona mode haiwezi. So 2016 nikafunza by the way. Nikafunza, but during hiyo kufunza ndo one time nikapiga picha na simu. Then I realized, hizi picha zinakaa fiti. Nikapost, nikapata likes. Nika, okay.
Picha zako ama za?
Picha za nilikuwa napiga mamiti tu huko na maua tu
Mama miti.
Miti lilijua, Zakaria lilijua miti.
huko.
Unasema ana belong huko.
Nilikwambia.
Hata ndio hizi nyuma yake.
Yeah, so maybe nilikuwa daktari wa nini? Nilikuwa daktari wa nini?
Miti shamba.
So ikanibamba. So vile ilinibamba nikakuja Tao. So Tao ni Nairobi. Nika interact actually church mimi ndio imenigrowisha, ndio ilifanya ni like film.
Umegrow church.
Ndio nilikuja church nikapata pasi fulani. Alikuwa na kamera but hakuwa ananipiga picha juu yeye ni pasi yako busy nini nini. So mimi nikakuwa na so mimi nikachukua nikaanza kupiga mapicha.
Na iron, iron, iron.
Napiga picha na nini. Hiyo time church haikuwa na social media, hizo vitu hazikuwa exist.
Zile mwenzi za tena. Ah, kweli.
So hiyo time ndo nikaanzishia Facebook, nikawatengenezea page nini nini, nikaanza kuupload.
Nika upload mapicha nini nini. Ah, sasa wakaona hii kitu ni interesting. So nikaendelea hivyo, nikaendelea nikipiga piga, nika realize hii kitu kumbe kwanza iko na some lessons behind it. Opase akanipea manual ya hiyo kamera. Akaniambia mimi sitakuambia. Hey, iza jo. Kuna maji.
Unaweza vaa mask. Hapa ni kubaya.
By the time tu inaisha mtanizoea.
So akanisaidia manual ya hiyo kamera. Ilikuwa Nikon D7 700, D7000 hapo. Yeah, so nikachukua hiyo manual nikasoma. By the time, so that was 2017. By the time I was enrolling to campus, ndio nianze diploma yangu in media. Nilikuwa already nishajua aperture ni nini, nilikuwa nishajua shot as in framing ni nini.
Kamera yenyewe.
Nilikuwa no like nilikuwa nishajua hizo basics za production ya photo. Yeah. And that's how film was born. Yeah, and na
Na ukatake off from there.
Na pick up from hapo.
hapo kutoka hapo ndio sikurudi nyuma.
Na like maybe nikikupeleka back kidogo, like wewe umetuambia ni gani una specify sana? Editing, writing, directing, what's your front eye?
Sahi. For what?
Front eye.
Nikame Google. Unajua hata anaweza tuambia kitu hata haiko.
Alikuwa na tenje hapa before hii episode ianze, by the way.
Anaweza sema tu hata kitu haiko.
Oh, kumbe ulikuwa ushachukua story ya unamjua.
Alikuwa ashaangalia. So strength yangu currently, because inaendanga sometimes ina exchange. Unaweza anza from huko ma writing, but you realize sahi uko into writing sana, uko into editing. But currently sahi niko editing sana. Mostly editing and cinema. So like kushoot na kuedit, hizo ndo sahi ndo strength yangu.
Na some of the projects maybe zenye umedo, zenye ziko out there, mtu anaweza enda kucheck.
Nimedo a lot. Nime work na wasee wengi, nime collaborate na wasee. Nime work alone, nime work with friends, nime work with companies, nime work with ministries za gava. So yeah, I've worked with a lot of people. So Soft Touch Pictures iko na my personal projects. And then kuna wasanii nimewafanyia music videos. Kuna we've worked with you. Yeah, tumework na huyu msee for the longest time. Nimekuwa cinematographer wake for the longest time. Yeah.
Hello?
Been cinematographing most of his works.
Mi hufanya job, bro. Mi ushoot, bro.
I think huyu jamaa hujoke tu na mimi basi.
Same kitu.
Kwani Sky, kwani miudu?
Eh? Au jamaa sasa mchukulia serious wala.
So umetuambia lot, hujatuambia specific projects zenye mtu anaweza enda watch. Kuna ziko
Yeah.
Oh yeah, oh yeah.
available wapi? Yeah.
So
Umesema disorder uko nayo ni gani?
before hii episode ianze tulikuwa tuna discuss about disorders.
Umesema uko na gani?
Huyu jamaa anangoja hii kitu sana. Unaweza iweka.
Uko na disorder gani?
Tusiongelee disorders, ni mbaya kuongelea disorders, tuongelee kile kitu kimetuleta hapa.
Wewe bana.
But I think ukion disorder, like hiyo si ni mbaya, like sema huna ndio sikuwa nayo. Ama ni poa, disorder ni poa.
Wewe uko na disorder, unaona vitu tunafanya hizo ni disorder uko nazo.
Sana.
Inaitwa aje disorder yangu?
Wewe yako bado hatuja discover ni nini. Yeah.
Na huyu isipokuwa kukula kuna
Ako na huyu nilimwambia ako na OCD.
ni mapaipu, eh?
OCD yake ni OCD.
By the way, jamaa ako right.
Wewe unajua OCD inamaanisha nini?
Sisi tumediscuss hii kitu. So
Anauliza. Hapa tunasema OCD juu ina sound vizuri. Uko na OCD.
OCD.
Uko na OCD.
OCD ni ya order, anapenda order.
ni oda mzee.
So unapenda order.
Hazi napenda mambo yangu ikiwa hadi ikifika kejani sitaki kuona kikombe iko chini, like nataka ikuwe mahali inafaa.
Utapata.
Kiatu nimetoa kiatu iende kwa shura.
Ukitaka
Hata hii kuona kikombe na niwase.
Okay.
kujua by the way msee ako na disorder, unaona washroom yake kwa choo. There's a design anaekanga tissue yake. Tissue paper. Sasa enda utoe hiyo tissue uiweke the other way. Like si unaona kuna vile anaiweka na roll hivi anavuta hivi alafu anakata.
Kuna na kina nani hapa?
Enda utoe hiyo tissue uiweke the other way round. Akuwa anavutia hivi.
Utapata imechange.
Atakuja ichange.
Huyu ni mtu ako na OCD.
Itamnyima usingizi.
Like atakuwa haifai kuwa hivyo.
Sasa uko na yaani tu uko na ujinga tu, yaani unafikiria tu tissue yani. Watu wanafikiria venye watageuza nchi.
Hiyo ni test, ni test.
Wewe uko hapo tu unafikiria tissue yani.
Ni kama pale
Ndio mmeonyesha Kenya onesa na Kiswahili inaitwaje?
Si tissue, hatumaanishi tissue paper.
Kiswahili ujinga inaitwaje hii?
Si tissue paper.
Hii disorder yake kwa Kiswahili.
Inaitwa tu OCD. Wachana na hiyo.
no, nitafuta. Ni kama kuna jamaa fulani mboka, patanga kifuli, kuna venye unafaa kuipiga ipige hivi. But ukiweka ile key inakurudisha.
Bas. The other side.
Fika maana umeclick bana.
Anaboeka tu.
Unatoa alafu unairudisha vile.
Ilikuwa yeah.
Yeah.
Oso anaweka opposite sasa.
Bana.
Wewe ana feeling ikiwa opposite.
Unaona hainibambi.
Kwa yule jamaa kwake ni normal, iko tu sawa. Either side inambamba.
Yeah.
Hiyo OCD yake ni ngori. Na wewe uko na OCD.
Mimi nakuanga na ADHD.
Hiyo ni disorder bado.
Yeah, anti. Sasa ni opposite ya yake. Mimi nitashika vitu 1001 before.
So we una order like upendi vitu zikiwa order.
zi.
So juu ya pendi kuweka kuna kikombe chini, wewe ni ule wa kuweka chini.
Like sipendi routine. No, like mi sipendi routine, usiweke chini juu ati nitaekelea juu, but sipendi routine. Si ati lazima kila time tuweke hapa.
Lakini nikwambie kitu, hata ukiniambia ati huyu jamaa hapendi OCD. Unaweza kuwa tu mkubwa tu hivi, unaona tu kikombe ama kiatu umeweka tu hivi, huwezi chukue kile tu kwa shurak.
Huyu ataiona. Huyu ataiona. Huyu atakuwa zile za man, who cares? It's life, man.
Oh, but yeah, true.
Be free. Yeah.
By the way, kuna wase wako hivyo.
Kuna wanasema be free, just be free.
Kuna msi ukiingia hivi, kwanza usha identify, ai, jamaa anaishi aje?
Yeah. Yeah. So huyu kwake, wewe unafikiria ni nini?
Njumu.
Yeye ako tu sawa. It's life, ako enjoy life.
Yeah, true. Yeah.
Si kuna base unaweka kiatu. Na unajua saa zingine umechoka tu. Si ati mimi nachanga
Yeah.
Kuchukua kuweka kwa shurak ni mbali.
kiatu.
Kuna watu waga hivyo. Ya, kuna mseto na ni mbali, ndeka baadaye.
Ukitaka kujua msee ako na hiyo nayo, akifika kwa nyumba akitoa socks, acha angalia mahali ataweka socks. Socks is the determinant ya nini yako.
So moja, so mimi zinaweka ndani ya kiatu. Socks ama kwa basket.
So unaona uko na options ngapi?
Ama basi nisivae socks kama kuna shida.
Huyu ako na specific place ataenda kuweka hiyo socks.
Unaona kama socks wapi?
Unataka kuja kuangalia? Ngoja mimi kuogopa kama.
Anaweza kupora hizo socks.
Wewe mimi nikiingia keja huyu jamaa anashindwa kwa nini jamaa na wife? Jamaa
Exactly.
Bro, kuna mzee ashaika mkejani. Hata ilikuwa ni mother. Kuna time nikishift, mother hakuijuanga area yangu, so siku moja akakam. So kufika kwa zile za like honest, wife ako. I'm like, mom, zi.
Yeah.
Hado jamaa na ningine.
na bro kwani mnanga like DND, like do nothing day. Ile tu siku yenye leo hakuna kitu na hakuna kitu na do yani.
Lazy day.
Unajua lazima uko na hiyo day yani.
Si iko tu, iko.
Unacheki kwa wiki mimi uko na
Ziko.
Cheki.
2. Hata ikiweza hata 7 inawezekana.
Huyu jamaa ako very idle, very idle.
Juu unacheki?
Watu wanajenga nchi, uko na siku mbili free.
Yaani tu hiyo day tu umerelax tu umetulia.
Unajua kwa nini? Iko, that is kama kila kitu iko. Iko sawa.
Like hiyo siku hata vyombo zijioshe mzee.
Okay, as in.
Haziwezi kufa, vyombo haziwezi kufa.
Kwambie hii ndio shida tunapitia hapa, napitianga.
Yeah. Yeah. Sasa kama sahii tulikuwa story ya different.
Ukita
Alisha story nyingine.
alitaka hii topic sana, sijui mbona.
Na mimi niko comfortable nayo.
Tulikuwa tu ndo mjue pia mko na dementia, tulikuwa topic gani ndo turudi?
Na iko sawa, iko sawa tu.
Hatuna dementia.
Si tuko sawa.
Let me tell you, kama kuna watu wanaga dementia labda.
Unajua mbona mko na dementia? Unajua tumesahau kwa
Ni dementia, si dementia. Dementia like D E C D I.
Thank you.
ina depend umesoma wapi mzee.
Hiyo haina nini.
Mimi nimesomea Denmark, si Denmark.
You see?
Ina depend umesomea wapi. Lakini kuwakumbusha ndo wapewa wale wako mtaani wasisahau hii episode iko sponsored na Chloride Oxide, the number one battery in East and Central Africa, the only battery in Kenya.
Chloride oxide.
Yeah.
Inayo hii ndio inatambulika Kenya mzima manze, si ndio? East Africa.
East Africa. Yeah.
Moja deadly.
Enda kwa depot yote pale, ulizia betri ya chloride. Ikikufail wewe nitafute, nipigie simu, nipigie simu.
Tutafute.
Unajua ni area gani wana buyingi battery sana? Ukambani.
Yeah, true. Juu ya nari, si ndio?
Juu, yeah, 'cause na pia umesema wako na solar.
Yeah, wako na solar pia, solar pia ziko.
So kutap, yeah, kutap
Yeah, solar ziko.
Ukitaka solar, ukitaka kuinstaliwa, ukiwa tu pale mtaani gari imekata kuwaka, piga tu simu.
power. Na
Ni kama una
Okay, in short, hebu tuambie nini kila kitu iko tu. Battery, solar, inverter.
ni nini zingine?
Inverter ziko?
kila kitu.
Inverter.
Yeah, kila kitu.
Huwezi sema kila kitu because kila kitu ina entail hata hiyo maji inaweza kuwa iko huko.
Kila kitu ni nini?
Tunaongea matters battery.
Oh.
Yeah.
Kila kitu ni nini?
Kuna battery, kuna solar, kuna hizo inverters, kuna watu wanawekea hizo vitu.
Yeah.
Oh, wako na watu wa installations.
Installation.
Installation, yeah.
Ah.
You just dial a battery. Huko ukikuwa na stress, ukiachwa na mama, dial a battery. Ukisikia njaa, dial a battery. Arsenal ikinyimwa kikombe, just dial a battery.
Ama basi weka mawe. Hii bado si ni mawe.
Yeah, kuwakumbusha tu.
Kwa kumbusha tu.
Back to the story, back to the story.
Yeah, yes.
You were saying? Uko na dementia.
Si dementia, dementia.
Dementia.
Tulikuwa tunabonga story ya nini? Ya tulikuwa tumefika wapi hata nimesahau.
Yeah, ni center. Yeah, ni center. Ama ya Ture. Ulikuwa unasema projects zenye umedo specifically.
Oh yeah, yes.
Yeah, projects.
Yeah, we've worked a lot on many projects.
Tumewacha ushahidi.
Yeah.
Center.
Yeah, una dementia, kuna dementia. So nimedo so in my channel kuna documentaries na kuna films. So some of the documentaries, kuna documentary nimerelease this year inaitwa Kiwu. Kiwu is water.
Kiwa I think ni water, ndio?
Kiuo ni maji.
Yes, it's water. Yes, it's water. It's iko based on Ukambani. It's a story of my home place. Vile,
Home ni wapi?
home is where my heart is.
Okay. Oh. Sawa. Continue.
For security purposes.
Ndo hata nimewacha tu.
Bas. So, yeah, ni historia huko.
Kwani uko na nini unaweza nini?
Nini unaweza ibiwa?
Nini unaweza ibiwa? Ati security purpose nini?
Yote huwezi kumbuka. Akona hiyo nini, so huwezi kumbuka place anaishi.
Oh.
Akona dementia.
Dementia.
Umesema dementia.
Dementia. Dementia.
Dementia.
Juu uko nayo.
Dementia ni nini? Dementia ni for dimensions. Dementia.
Anyway, amepaka ndayo fulani pale deadly.
Umeiona?
Sawa, inaweza enda.
Mzee. Ni kazi gani unafanya?
So kuna documentary inaitwa Kiwo. Kuna short film inaitwa kuna The Stone. Kuna short film gani ingine? Hebu nikumbushe ingine.
Zenye umedu ama zenye tumedu?
Zenye nimedu.
Wewe umefanya mingi. Wewe unafaa tu uliomoka.
So what, ingia tu uko, watch a lot. In terms of collaboration, nimework na umse. There's short films tumedu. A lot of short films. Kuna moja inaitwa, yeah, you go to Wade Nation.
Ziko hapo YouTube, man. Wade Nation.
Wade Nation.
Wade Nation.
Wade Nation.
Si Wade?
Wade.
Bedhi kuna mtu sema Gawed. Tunabishana, tunabishana.
Yoyote tu, wetu Wade.
But iko tu sawa.
Wewe venye unataka kuita tu iko sawa.
Wade Nation. So enda Wade Nation kuna a lot of short films tumefanya hapo. In terms of corporate, I've worked with the leadership group, LG. CLG ile ya TV, LG ya kampuni.
So mtu akikutaka anaweza kupata kwa email nini?
Yeah, you can get me social medias.
Mfanye job pamoja, si ndio?
Yeah, so I've
Hii industry ya filamu challenges ni gani mzee?
where hey, a lot.
Juu Onesa aliniambia yeye anaweza taka kuact. Opportunity ndo hazikam.
Bedhi nilikuwa na act, nilikuwa drama, nilikuwa mdeadly. Nimeactia Kijaka.
Drama Fest ni
Mic ya kijaka.
Drama.
No, so ulikuwa unabonga kijaka ama ulikuwa tu ama ulikuwa mti?
Ilikuwanga ka ngoma. It's a song ina tell a story.
Unaweza kumbuka hiyo ngoma?
Oriti koro, oriti koro, koro watioko somo. Oriti koro.
Oriti koro.
inamaanisha nini?
Inamaanisha uko na dementia.
Dementia. Andika hapa chini vile inaandikwa na hii ingine. Mjue.
So, ilikuwanga a whole story nilikuwaga nimeshikanga. Naona bado by the way ni Raima. Yeah, so nilikuwanga mdeadly. Pale ma moves nini.
Sumweke kwa show.
Yeah.
Ah, that's nice.
Mtafutie, ni actor. Kwanza ukipata mtu anapigwa mahali, anaweza pigwa huyu.
Hiyo ni fiti.
Kuna ule anapigwa tu yani.
Yeah.
We challenges umeface kwa hii journey inaweza kuwa.
Ni mingi. One, kuna laxity in funding of projects because you have to convince clients that whatever you're bringing on the table is worth their time and it's worth their cost and is going to, you see, anytime you're doing a project for a client, ni more of you need to upgrade their sales or viewership or something. So you need to approve that. So sometimes clients wanakuanga rigid, yeah, to that. So you need to like push it to the knee.
Lazima umsuke.
Sometimes they underfund projects and they expect quality iko juu. So unapata Vanessa hapa amenichukua, anataka nimfanyie advert ya hii betri and then The amount of money you're giving is not
Usipeane example. Pena na, okay, speak. Peana
No.
ya hii hoodie yake basi.
example na
Trouser iko sawa.
Yeah, hii trouser.
It runs in the genes.
Yeah.
Yeah, so ananipea ile do ananipea, haita translate to the amount of money, the amount of the product quality that you'll get from ile do umenipea. Yeah, so hiyo inakuwa.
The amount is wanting.
Yes, in terms of sponsorship, Gava is trying to put funding here and there, but mostly sahi ni NGOs ina fund. Yeah, most of NGOs sahi zinatoa do, so you try get in touch with them. Number two is equipment. Equipment is evolving daily and is becoming expensive daily.
Expensive. Expensive.
Yeah.
Manze, hii mic kuhapa, kuhire hii place, kuget hii place, it's expensive. You guys like, and let me tell you, people think equipment is the only expensive thing, but also timing. Time is very
Very, very
Yeah,
expensive.
expensive.
true.
So ukiona wase by the way wamejitolea wanakuja wana record podcast, watch
Si watch tu, watch tu.
Manze
podcast ya wase.
Fanya aje, watch tu,
watchini bana.
It's very expensive by the way to do that.
watch, just watch. Watch tu. Unacheki ile yenye unashareanga ile ya maceleb pia ishare mzee.
Yeah.
These are your celebrities.
Bana jo, si ndio?
Unaona huyu msee anatoka huko.
Usitaje.
Na wewe anatoka huko, tusitaje huko.
Huyo anatoka pipeline. Hakuna mtu ajui kwa show. Jamaa kila
So huko kwenye anatoka, huko kwenye anatoka, huko umetoka huko, it's transport. It's costly.
Bana jo.
Aya, huyu msee amepiga research yake ndo akuja afanye podcast hapa. Wewe umebebwa na research ya huyu msee. So ukikuja hapa, ametake time yake, like, yeah, it has taken time.
Nimepiga
So time is expensive. So if we can fund hiyo expensiveness ya wasee, like hiyo time ya wasee, itakuwa fit, itampea wasee morale. The number 3, people do not believe, okay, mtoto wako akikwambia anaenda kufanya media, unamwambiaga yeye ni joker. I have never understood why.
Haijatambulika yani.
Ama comedian.
Yeah, like, yeah, ama
Juu ukiambia msee mi by the way mi fanya content. Okay, apart from that, wewe ufanya nini?
yeah, what else do you do?
Like hakuna part ni hiyo, mimi nakufa hapo, hiyo ndo yangu.
Yeah, exactly. So hiyo I think hiyo pia ina cause hiyo wase wasi pay trust media in terms of content creators do, because now they think you're a joker, we ni joker mwingine. Yeah, so and I think hiyo ni
Hata kama joke, podcast inaitwa jokes. We are not here to joke, guys.
jokes za kibuda. Yeah. So ina cause hiyo parents, sponsorship, government not to be serious with it. And if you look at it, maju, if you compare our content here na content za maju, wase maju wanakula out of content.
Mbaya, mbaya.
Yeah. And so which means content inalipa. Yeah.
Unacheki like hii time ya World Cup kuna ma YouTuber fulani wanaenda tu wakipeana tiko za World Cup.
Yeah.
Like ukiangalia namba zao from the time they began doing the World Cup ilikuwa imeanza na saa hii like wako na massive growth, wameboom yani out of that.
Kweli,
Angalia kipa wa hii timu ilitukazia sisi watu wa Messi, Cape Verde.
Cape Verde. Gani? Cape Verde, man.
Angalia kipa wa Cape Verde before coming to the World Cup alikuwa 50K.
50K.
Aya.
Sasa ametoka World Cup.
Ame surpassed. Amepita karibu kila 26.
Sasa ako around 17, 7, 26 million, 26
26.
Million
million.
Na ndo ako top mzee.
subscribe.
Hiyo ni revenue anaenda kutengeneza.
Yeah.
Akiendelea na hiyo channel hivyo, hiyo ishakuwa monetized of course.
So ni the same.
Bana jo.
So by the time ukiingia hiyo Wade Nation, ukifinya tu hiyo subscription, hiyo ni like funding, umefundua msee, umemsupport, ukikaa chini watch tu hiyo episode, just an episode umemaliza tu kuiwatch, hiyo ni viewership umempea.
Watu wa maana.
Hiyo inamaanisha gava ita put money into this person because this person is reaching out, iko na, yeah.
Na mabrand zitakubali
The reason chloride dioxide wameekelea hii hapa ni juu ya exactly.
ni juu yako.
Bana.
So the audience out there yenye inarichiwa, when you support a podcast, you've not only supported a podcast, but you've supported a community.
True.
Na umesupport
Umefeed families pia.
Your brothers pia.
karibu niseme umesupport gava.
Umesupport pia government juu ya taxes.
Kwa unafanya kwa gava mzee?
Umesupport pia gava.
Umetaja taja sasa gava karibu mara 4 mzee. We nani?
Akona dementia.
So power, yeah, so Powerless ni battery poa sana by the way.
We nani?
Yeah.
Nilikuwa na conversation like recently na msee ananiambia anataka kujoin driving, kufanya driving school. But Ana gari. Like alikuwa niuliza hizo venye anaweza fanya driving. But ananiambia lakini sasa sina gari, nitafanya driving nikaina nini kwa DL kwa mimi nikamwambia kwa hii life kuwa prepared.
Na DL hivyo kwa mfuko.
Huwezi jua opportunity itakam saa ngapi.
Yeah.
Juu unajua when preparation meets opportunity meets preparation, hivyo ndo una boom.
Hivyo ndo wanaitanga ati hiyo ni luck.
Juu sasa mtu akiingia tu hapa aseme haya mtu ako na ndevu akanifuate. Hivyo tu, like hivyo tu aseme mtu ako na ndevu saa hii anifuate.
Yeah, akuje nimpige.
Ilikuwa ni kuuliza swali fulani. Kuulizaje?
Like
Hii shughuli we cheki, achana na ndevu shades.
ina make sense, lakini ina make sense ndio.
Yeah, ina make sense. Yeah.
Like
Hakuna totoa ndevu.
Lakini toa side ya ndevu, toka kwa ndevu, toka tu kwa ndevu.
mtu akuja seme mtu ako na passport anifuate.
Yeah.
Unaona like vitu kaa hizo like
Yeah.
But then in my line of work, there's a time a guy tu walikuwa wamesimama place. Then mdosi akakuja akasema nani hapa ako na passport? Imagine. So hivyo ndo jamaa alienda majuu na I think alienda for hata alienda, alikuwa ameenda outside country.
hivyo ndo jamaa alienda nje mzee.
Na kwa hiyo gig tu alipata, alilipwa, I think alikuwa alilipwa more than 300K.
Bro.
Yeah.
Juu tu ya ndevu au juu ya passport tu yani.
Passport tu hivyo tu. Yeah. So kuwa prepared.
Passport tu manze. Preparation meets opportunity.
Yeah.
Yeah.
Kweli.
Preparation meets opportunity. So tulikuwa
Tumekubali.
Hiyo line, hiyo line.
prepared, Chloride wakakam.
Kuwa tu ready, si ndio?
Kuwakumbusha tu for all your battery needs, there is only one plug, which is nayo
Kuwa tu ready. Huh? Chloride exide. Power last. So nilikuwa na swali fulani kwa hii shughuli wewe upiga, umeifanya shughuli fulani na uka go unpaid?
Yeah, nimefanya a lot of manze will give
exposure.
So si moja si
you
Bro, tumelipwa
mbili.
si moja.
na food mzee.
Acheni ufala.
Okay, so tusha deliver work. Unajua pia ni kulearn. Unajua kwa life pia una learn bro.
Na si uongo takukula. Hii kitu hadi wa leo, hadi wa leo.
Hazi No, mi huambia wasee to work na contract.
Serious?
I think you work with a
Mzee, but
What?
contract.
yeah, andikianeni chini from the word go. Ujue, by the way, ujue nikimaliza hii job nalipwa food.
Unalipiwa unapatiwa mchele na
Ukange ukijua. So like ngoja, umeitwa shughuli, then amko mmebonga story za any contract ama ganji.
Mi yeah.
So after hapo na food ni hivyo.
Manze, uko unafanyanga photography? Come. Niko na job iko hapo, unaweza piga picha, unapiga picha, unamaliza huko. Si utatumia hizo picha? Sawa, unatuma picha. Ina story inadai hivyo. Mzee, si nilikutumia picha Josi. Like human nature in our background huku kwa nyuma ya our mental nini tunaona lazima tu appreciate tu msee. Lakini sasa ule msee hamkuongea kitu kwa hiyo. So ako na right by the way ya kutokulipa.
Amkubonga yani.
Unajua kuna mahali mmeandikiana.
Yeah. Hakuna mahali mmeandikiana.
And then is there any of your projects nyi wawili ama wewe ama huyu mahali pale nje mnaonanga ina happen na ilikuwa through nyinyi na ili go unpaid?
Ongea.
Kweli serious?
Ongea.
I cannot talk.
Ongea.
We poa.
I cannot talk without my lawyer.
This is a free space. Ni nini?
Ongea. Ongea.
I think nishaibonga hiyo story hapa. Kuna project tuliandika vizuri tukapeleka tukiwa shule, tukapeleka kwa shule.
Tukiwa shule. Yeah. Apparently tulisomea shule moja.
I hope hujataja shule. Tukapeleka kwa shule.
Unasema,
Shule moja.
Kupeleka kwa shule, shule ikasema hii project iko sawa, lakini kwa sahi tuwezi fanya kama project ya shule. 2 months, 3 months down the line, mimi niko kwa nyumba nasikia hii kenye inaaktiwa, nakumbuka hizi lines, nashindwa hizi lines nilisoma wapi?
Ni TV show.
Ndo naenda nafungua script, naona the same thing.
Yeah.
So pia ni vizuri pia kucopyright your work. Mimi hata siku hizi hata picha nipige nayo selfie lazima ni copyright.
Yeah, it's important.
Juzi nilikuwa najaribu kucreate picha yangu tukiwa na Messi kwa Copilot, kwa AI. Najaribu AI kaniambia pole jo, mzee cheki.
Uko na jokes sana.
Lionel Messi amekuwa copyright. Sasa shida wase wanaundaje hizi mavida. Unaona? Lakini nita hack, lazima nitapatana na Messi. Before World Cup lazima. Utaona hiyo picha.
So na hujai niambia ushailipwa na Keroma bro.
Ime happen sana. Mimi there's a time nilikuwa nafanya job, I'll not mention that place. But nilikuwa nalipwa na manze, God bless you.
Wallahi.
Alikuwa analipwa na God bless you mingi.
Manze kazi, God bless you.
Na ile unacheki kazi anafanya ni safi mzee. Huu kazi anaduni ni kazi safi.
Yeah.
Unajua kuna kufanya kazi na kuna kufanya kazi safi.
Time
Unaona?
I get.
ya COVID nilikuwa na direct mahali. So na direct na edit. Well, Na God bless you, man. For a while, but it was a good place. Okay, si ati inakuanga kitu mbaya pia, cause inakupea experience. So inakupea ile an eye opener, una realize, oh, okay, so this can happen.
Exposure. Vitu zinafaa zifanywe hivi.
Yeah, so if you know this can happen, then how do you work against it?
Juu bro, oya nikwambie, unajua si tukianza YouTube around 2015 huko. Hiyo time tukianza YouTube hakuna mtu alikuwa anajua what is this content creation ni nini.
Eh, true, hiyo time haikuwaga.
Unacheki? Hiyo time haikuwa, but si tulikuwa tunajua, like hata hiyo time tuli meet na Zack, like sisi tulikuwa tushaanza kufanya.
Haikuwa.
Zack akaniambia, nacheki hamna mtu wa kamera, si nikujange niko nawashikia kamera. So hiyo time bro, sasa tungekuwa tunaendelea na hii
Bana, walikuwa wanashoot na kamera kingine. Woi!
Wala.
Tulikuwa tunafanya shows za shule, watu wanakuja wana watch.
Alafu ndo ulikuwa cameraman.
Zack akasema nyewe jo.
Yeah, hapa nikaona tu acha nilete ka professionalism kidogo.
Sasa hii ndio ile opportunity miss preparation. Kama tungekuwa tunaidu hata kama na hiyo kamera mbaya ama nini, angetuona,
Sasa singewaona.
Kweli.
tunge waipatana.
Eh, bana jo.
Unanipata?
So imekaa nikaa sasa na wa interview juu nyinyi wote bana mnalala side moja. So acheni tena niulize hii swali fulani. So you guys, after kulipwa na food,
Man, sikuwa hivyo. Sikuwa hivyo, man.
Muda nakuanga day one. Amenitoa mbali.
Wey!
Saja, saja, saja.
Chakula.
So after umelipwa na Keroma, after umelipwa na God Bless You, so ni nini bado you guys iliwa keep going, like hata kama tumefanyiwa hii all this, bado tutaendelea kuido, like amko feel mnaweza give up ama mseme hii ni bullshit nini?
Me, I'll talk for myself.
Juu na believe kuna msee anaweza lipwa na food, God bless you, aseme manze acha nikae kwanza,
Yeah. Aseme, ah, it's a wrap for me bana.
Na kuna mtu analipwa na food anasema ingine.
Yeah, acha tu ikae.
ama tu anaamua tu
By the way, at some point, the place I was working, walikuwa wana provide lunch na breko. So at some point nilikuwa na feel, it's a good thing 'cause I wanna access buy
Au kainza. Okay, stima imepotea, chloride waka provide solar.
hapa mko hii feel.
Okay.
Manze nari zimeenda tu,
Vitu zingine Johnny. Ni God.
si ndio?
Yeah. Stima imepotea guys. We are using solar.
Yeah, sponsored by
chloride oxide.
Chloride oxide.
Manzejo.
Your number one go to battery.
Yeah, so
Why you are doing this?
inakupea so in a way the fact that you're doing it for Keroma inakupea morale. Yeah, so what kept me going ilikuwa the zeal, the passion to want to learn more. So hata kama unanipea Keroma, najua by the time natoka hapo nime create network, by the time natoka hapo nime learn a new thing.
Umelearn kitu, yeah.
Yeah. So by the time natoka hapo nimetoka na contact ya watu kama wanne. By the time tunamaliza hiyo project nimebuild portfolio yangu.
Yeah. True.
So it's not always free. It's not free. Yeah, lazima ikujenge in a way. So hiyo ndo ini keep going, 'cause hiyo project tumefanya, hata kama ni free, nitaiweka kwa portfolio. Yeah, so itanisaidia in another place. I don't know nini lim keep going.
Mi kenye nili keep going hiyo chakula.
Huu kwanza unakoga na grudge na yeye huyu. Sijui nini ilimweka mahali hapo.
Kenye nili keep going I think ni belief. Unacheki like watu wali believe na hiyo vision. Mamorio, familia. Like si tushaishoot kwa Mokoro, tukachange room yake ikae kama ya room ya madem yani. Hiyo time sizi yangu akuwa na room yake pasi. So tumemake hiyo room inakaa ni kama ya madem.
Ya madem.
So mimi nilikuwa najua Mokoro atakuja bonde. Mokoro alikuja tu akaangalia hivi, ametoka Wera. Akaangalia hivi. Akatoka kaenda tu kwa neighbor. Juu Mokoro hadi wa leo hajui kenye mimi hudu. Like ana ile kitu yenyu. Ile ikaju, haya huwezi.
Anaitanga ile kitu yenyu.
Ile kitu yenyu bado, but anaombanga daily, anajua siku moja itajipa.
Na food anatupianga tukienda kwa production.
So mi
Wey.
anafanya food.
Ama ne madhako si selfish. Ah.
Chakula na tumembless.
Big up, big up Madam Serikali.
Mama wadi anaweza kuwa na food.
Tumempeleka loss ya chakula. Guy, zile projects tumeshutia Juja zote.
Aweza.
Man, tulikuwa tunaenda tu kukula tu.
Oh, so hapo ndo ulikuwa unalipwa na food.
So na hii kulipwa mmelipwa sana na
Ulikuwa unamlipa. Ulikuwa unamlipa.
Na food, na food.
food, eh?
So mi kenye inani keep going ni manze wale watu walikuwa na believe juu na bado wana believe, bado wako kwa hiyo kona. Mamorio juu watu walikuwa like mtaani wanajua mi hupiga hii shughuli.
Wanakuja wanakusaidia light. Ajui story ya light, lakini anakuambia unanitaka wapi? Mimi niko hapo. Ajui acting.
Ako ready to kuassist.
And I think community yake pia by the way ilinipea morale ya kuendelea, cause nilikuwa zile wasa wamejitolea hivi vyote yani.
Hadi unamforce act juu.
Do you know how expensive it is to get
Juu unajua
Sasa mimi tena nikakuja.
actors and actresses?
yeye uniambiaga kuna wasee wa kibao man.
Yeah, man.
So ndo nimekuona.
Hata juzi tulikuwa production.
At least nimeamini ya kwanza.
Juzi tulikuwa production, manze wase walitokea, niko ulitoa wapi huyu msee?
Iya sato.
Yeah, so community fiti.
Yes, hiyo ndo kitu ni keep going. Juu mimi najua na oh, hawa si na wa, oh, najua ile siku yenye kitu maybe itafunguka vizuri, hawa si ndo tutakuwa nao kwa hiyo kona. Juu ni wasee wamekuwa pale since day one. Mtu utapigia simu hadi saa 8 usiku, oya, kesho niko na shoot. Inakuaje? Ati hii shoot ni gani? Na unajua shoot zetu kuna shoot ni shoot za mtu ataiona akiona soma script ataona hii ni ufala. Like kama Kamechi.
Yeah.
Kamechi mimi nilipatia hawa jamaa script. Mde mwingine akaniambia nalijua tu itaisha hivi. Ni wewe. Like hiyo ending.
Ilikuwa Muthama?
So unakumbuka hiyo ending ya Kamechi venye iliisha hiyo.
Niliwatch.
I remember by the way tukikaa chini by the way vile alituletea hiyo script ya Kamechi, we were working three of us. Manze tuliulizana ni nini bana, mbona unamaliza hii story hivi? Tuko.
Juu mtu ako invested kwa hiyo story but mwisho anaona. So ukipigia mtu story simu, hata anakwambia hata usiniambie idea. Wewe mimi nakuja tu, wewe juu nakuja juu like na pia kuna wale pia walitoka along the way wakasema haiwezi juu mi passion yangu haiko hapa.
And we appreciate for that.
I remember one day tulikuwa na shoot a show, hiyo show hata haijawahi onekana. Show tumeshoot show mingi hazijawahi hata toka. Lakini mingi pia zimetoka. Hiyo show tulikuwa na shoot sasa hiyo kwa Mokoro hiyo day. So huyu main actress nimempatia script one week, amechambua, amechambua. So day ya kushoot tuko naye hadi amekuja. So ameona cameras, ameona lights, amekaa tu chini hivi akaniita nje akaniambia, "Walai, sioni nikifanya." Nikamwambia uko na shughuli ama? Ati, manze sina passion. Bro, alikuwa honest.
Na yote
Unajua kuna ile unaficha unasema nimeshikana nimepata shughuli.
Lakini unaniambiaje hiyo masaa buda?
Bro, mi hakuna kitu production ijanionyesha.
Ungeniambia jana. Guy.
Manze sina passion. Tumeenda tumeshoot movie mzima. Zaka nakwambia baze ile sound.
ili help.
Ile sound ilipotea.
Kialali walai.
By the way tumedo a lot, man. Guy. By the way tuko na film tumeshoot na hatujai release juu manze vitu technical zili happen.
So mi kenye
Hauwezi ita hao cast warudishe tena, itahitaji do, itahitaji a lot of
Juu video ya kwanza mimi niliweka YouTube ilikuwa na views 3. Na hizi 3 najua ni madhe.
Na wewe.
Na mimi niliview na simu yake, zizi yangu. Sasa yangu. So, hiyo time nayo nilikuwa shule. Hiyo time nilikuwa shule. So madhe akikuja na tunapiga hizo na kulikuwa na app fulani inaitwa Viva Video, tunapiga na simu yake na ipost. So kila mwezi madhe angekam tu shule. Si ati mimi nilikuwa notorious. Kuna hizi ma visiting nini ama saa zingine unaenda midterm, saa zingine umefukuzwa tu, si ati uko na ubaya na shule, wewe unapenda masomo. Umefukuzwa, so unapiga hizo vitu. So
Do you know me in my lifetime, like in my lifetime nilifukuzwa uncle once. Na si kufukuzwa. Nilitumwa niende switch ya socket ya class peke yake. That was the only time nilienda nyumbani. In my lifetime sijawahi fukuzwa. Hizo zingine zile kutumwa za school fees, zaenda ulete school fees urudi.
Wewe ukai kufukuzwa. Wakufukuzwa ndio hawa. Na nikuulize, umefukuzwa mara ngapi?
Nilikuanga zi.
Wala hujai? Na hii
Oh, nimeonaje?
Hujawahi fukuzwa shule?
ulichoma shule.
Si hivyo. Ilikuwa na peni hivi, kuna boys, acha tu wape hiyo story. So kuna boys fulani, mimi nilikuwa ni ukama, alafu kuna boys fulani walikuwa, mmoja alikuwa ni ukama, alikuwa amekaa after mimi. So boys alikuwa ikifika time ya preps anahepa, anaenda anado.
Adozi.
Sio si tukishamaliza preps tunaenda tunamkuta ashapiga doze. So kidogo amefika chini kurudi juu, ilikuwa on Friday. Akasema, majamaa jo, nimefika down nimepigwa makofi. So msee kusema hivyo, tukaingiza njeve.
Jeve.
So story ikacirculate haraka haraka nini. So sikufika dom ikakuwa atudoza hapo. Oh, sijui nini nani Prezo, so unajua ilichange my head boy wa Prezo. Wakasemaje, majamaa tufanye nini?
Hey, kwani ulisoma lini?
Huh?
20 aliambia alisoma na Matiang'i. Hii mwaka ya Matiang'i.
Ai, ai, ai.
Ni hapo 2015.
Mlikuwa na president.
2017.
Hey, hey, hey.
2017 uko nakula shida na Nairobi.
Bana, nilikuwa nauza gazeti 2017. Man. Yeah.
Niko nauza Tropical.
Yeah. Go gazeti, man.
Tropical biscuits.
So unacheki? Akasemaje tupige dozi. So msee, si tukaingia kupiga dozi. So scenario ile part mimi hukumbukaga na kumbukaga niliamka. So nilikuwa naota nikinyongwa.
Kwa hivyo kunyonga hujaanza okay.
So unacheki?
No, ngoja, ngoja. Kwa nini mashetani?
Mi bro sijui. Sasa sijui boy alikuwa na fake ama nini juu yake venye alisema yake na ikajoinishwa na yangu.
Yako.
So mimi nikamka. So si wase wakajua hii beza to doze. So wase wakamuaje wajamaa kila mtu nje.
Twende nyumbani.
Uboy alikuwa anaitwa Nyongesa. Okay.
Na alikuwa anaitwa Deno, alikuwa anaitwa Deno. So mablanketi, mattress tukaenda kulala wapi? Parade hapo hivyo assembly ground hapo mzee.
Hey.
Alafu sasa okay, mimi nimesomea chuo mixed. So madem kusikia nao wakakam.
Wakakuja. Na mattress pia.
Yeah? Wale walikujanga wakiangalia ni nini, but yao ikuoga.
Nana nyonga na tuko hapa.
Yao ikuoga na noma wakarudi. So mzee si tukajitandaza hapo. So Ochi akapigia, unajua ni weekend, mamodo alikuwa anaendaga kujibamba. Teacher on duty akakam. Kama oh nini nini, tukabonga nini, tukaenda tukadoze bro, tukadoze fiti. So kesho yake man saa tu. Hii ni mabarua, chukueni, chukueni, nendeni mkaombewe jo. Ombeeni, kaeni wiki mzima. Mkishaombewa mrudi.
Mrudi.
Jo. But yangu ilikuwa dream man.
Mlirudi after one week?
But niliendaga mtaa.
Oi.
Hiyo ndio naweza sema nilifukuzi wangu manze.
Sasa conversation ilikuwaje? Mam, liliota nikinyonga.
Sasa nimefika mtaa. Zeki, nimefika mtaa. Nikajenga madha barua.
By the way, hapa.
Ananiambia, akaniambia, Onis, shida nini? Mam, mi
Nini? Mimi niko na mashetani.
Nimwambia, ile chuo nikiko na magoe. Mwanzo niliamka nikishika. Akaniambia, Onis, kesho asubuhi tuende church. Sikuendaga church.
Yaani unaweza unajua ndio ulifanya madhaka akue reverend.
Ni pasi mara. Tukadoji mzee. So pastor akaniona. So pasi kuniona akaniita. Kaanza, man, huyu jamaa alianza kuniambia ati oh, sijui unale masomo sijui nini shule. Nikashindwa huyu jamaa rada. Kwani unajua mambo yangu.
Do you know?
Alikwambia naona, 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 naona mawangu.
Lakini
Na kwenu?
sasa place mili niuma, ananiombea kinisukuma.
Eh.
Sasa mimi nikiweka guard mguu ya nyuma kama sisongi.
Uanguki.
Walai sianguki, walai mama wangu sianguki.
Yuko shetani kichwa ngumu.
Cheki. Ako hivi. So odi, tinga pale. So unaje unachiki mimi niko aje? Man, sasa nimeweka mguu moja nyuma sawa? Hii ingine nimeiweka hapo hivi. So jamaa anaomba akini push. I'm like, "Mom, nianguke nisianguke?" Ah, nikamwambia iwezi. So akamaliza maombi. Ya mimi nikarudingi chuo fiti jo. Yeah.
Hii yako ni mbaya msi.
Ilikuwa hivyo manzi, hivyo ndio ilikuwa.
Mi nilifukuzwa juu ya socket. Nani aliingia? Si class teacher. Class teacher aliingia. Alafu akauliza, hii socket ni nani ameivunja? Ilikuwa imevunjika of course.
Aha.
Ulikuwa unatry kuiturn on?
Sasa previously nilikuwa tu nimepitia hapo nika switch off hiyo light juu ilikuwa mchana already. So nini class rep alikuwa anakaanga hapo mbele. Akasema, akageuka tu hivi, Mwetu wewe ndio ulikuwa hapa.
Ni mtiaji.
Niko mimi nimezima tu hiyo light bro. Like hakuna kitu nimedu. And juu mimi sikuwa mtu wa kubishana. Akasema, haya Mwetu, make sure utoke hapa sahi. Enda uandikiwe nini? Ilikuwa inaitwa pass out. Ilikuwa nini? Ile kitu ya kwenda gate pass.
Gate pass.
Get pass.
Yes, enda uandikiwe gate pass. Ndio ulete socket. Nikaenda nikabuy socket tatu nikaleta. So nilienda kuambia bro, because at that time nilikuwa stay na bro yangu. Ndio nimefika home nikaambia bro, mimi nimeambiwa ni buy socket. Sijavunja socket, but nimeambiwa ni buy socket tatu. Bro hata yeye hata kubishana alinipea tu socket tatu akaniambia enda. Yeah, na story iliisha hapo.
Mimi ningechukua advantage. Ningekaa wiki mzima.
Huyu maichujwa.
Pesa ikupatikana.
Wewe umewahi chujwa?
Story for another day. Story for another day.
Gusi hiyo moja tu.
Mimi nilikuwa nasoma homeschooling. Kwa mfano homeschooling. Homeschooling.
Wewe ukafanya homeschooling?
Mimi nilikuwa nafanya homeschooling.
So ulifanya nini, exam gani mwisho?
IGCS CHI British nini?
Meaning ya hiyo ID? Nini? Nini?
British curriculum.
Watu wa buy chloride dioxide.
Anyway, the longer lasting battery, si ndio? Yeah, tumeshukuru sana.
Bana acha siku zote.
Mi venye uliuliza hiyo swali, so hao ndo watu na o anajua one day tutawalipa, si ndio?
Yeah.
Mi nafeel nimewafeel manzi, lakini ipo siku.
Manze. Feel uko na family big man.
They are always there, like this battery. They are long lasting, si ndio?
Yeah. Power last.
Wewe ukitaka betri ya gari, nunua, hata kama una gari, nunua betri kwanza. Anza mahali, start from somewhere. When tumesema when preparation meets opportunity.
Anza na box.
Opportunity.
Anza from somewhere.
By the way, you can have batteries at home.
Nani ako na betri nimpe gari?
Nani ako na betri?
Unaweza anza na hii.
Kama uko na betri na una gari, niambie, DM hapo, text hapo. So
Si ndio?
Mi niko na gari, sina battery.
visit our stores. Uko na gari una betri. Sasa wewe tutakusaidia aje? Dial a battery.
Alafu wade kuna kitu ingine bado hujaambia watu about battery.
Dial a battery.
Unajua kuna kuwaga na ya 12, 12 AH, kuna 100, kuna 200, kuna hata yeah.
Betri kuna zote. Kuna gari, kuna 045 power last, kuna 050 power last, kuna N50 power last, kuna 075, kuna 100, kuna N120, kuna betri hata za ndege.
Depends with nini.
Wewe kama uko na ndege kuna betri yake. So you we just DM, reach out kwa the social media handles tutaweka pale down.
Reach out.
Piga hizo manamba, si ndio?
Hii ndo betri nakula jo.
Indo
Nakula. Nakudishi.
ina dish jo. Ndio ina na chiki na ina mkono moja mzee. Ndio betri na dish.
Anyway, Zachary, manze tumeenjoy, tukabambika.
Nimeshukuru pia host.
Hata kama imekuwa first time, tuna appreciate.
Yeah.
Hapa ndo home. Yeah.
Asanteni, asanteni for having me.
Na muendelee kubuy ma merchandise, muendelee kuwatch. Tunashukuru sana jo. Support iko on jo.
Subscribe, man.
Mkitu support, watu wako pale nje wana view, wanaona, wanatu support. Community na grow.
Remember, viewership equals to funding.
Money, funny.
You are supporting this person. Support means
Tuwezi support kitu haikui supported manze.
True, true, true.
hatuwezi kuwa tuko na a million subscribers kwa Manchester United team na hatuna million actually from Kenya.
Imagine.
Kenya is the largest supporter of international football clubs.
True, true story.
Yeah.
Nafurahi kenye majenzi wanafanya, wanasapotiana sana.
So
Sana.
Gen Z pia mnasupport. Tujasahau millennials, but pia Gen Z mnasapotiana sana.
Sana. Sana, sana manze.
wewe ni millennial.
Eh? Mimi ni millennial.
Me?
Millennial.
Wa wapi?
Wewe ni Gen Z.
Eh? Huyu ni Gen Z. But mimi unajua mimi Kenya nilisemaga, unacheki.
Cheki. Looks are deceiving.
Ah. Done. Done.
Mi by the way, sasa siwezi date dem anaitwa Jane.
Jua? Ni mzii.
Z. Gen Z manze.
Ni mzii.
Na unajua mama anaitwa Jane. Okay guys, it's a wrap. Tumeshukuru sana. God bless.
Bana.
Zach, thanks for coming. Thanks for kukuja.
Thanks for having me. Asante kwa kuwa nami.
Tunahope utakuja next time.
Na appreciate.
Stories ni mob, si ndio? Adios muchachos.
Manze bana jo, stima zimekuwa zikiendaenda, but tukiwa na hii zimerudi.
Tuseme peace. Long lasting solar.
So adios.
Adios muchachos.
Baadaye.